Kati yao watatu wakiwa nakadiriwa na umri wa miaka 25 na 40 na wengine watano miaka 2 mpaka 10 wakiwa wameungua na moto, huku baadhi ya miili hiyo ikiwa imeteketea kabisa baadhi ya viungo. Inasadikiwa kuwa watu hao ni familia moja. Taarifa ilipatikana baada ya msamaria mwema aliyekuwa anatafuta mifugo yake kwenye hifadhi hiyo na kuiona miili hiyo na kutoa taarifa kwenye kijiji cha Wacha Waseme na hatimaye polisi. Wanasababisha mauaji katika hifadhi ya Isawima, kisa tu kwamba kule ni sehemu ambayo ni hifadhi na waenda kufanya shughuli zao kule. Tutaendelea kuwasaka hata wakiwa wametoka mikoa mingine. Ukiangalia haya mapanga yote ni ya vijana wetu na wanawashambulia ndugu zetu. Sisi tumekuwa tukiwafuatilia. Mwanzoni walikuwa wanakaa kwenye miti, tukawafuatilia kwenye miti, tukawakamata wote. Wakaona ni ujanja, sasa wanakaa kwenye mitaro. Halafu akikaa kwenye mitaro ni watoto wadogo, halafu kuna watu wanalalamika sasa tunakamata watoto wadogo.